Umepata demu la kishua, sawa, limekutunuku mtoto wa kiume, piga. Sasa hivi hali mbaya, hali ngumu, kamata demu, piga, maisha yaendelee. Eti unapata dogo anakutunuku, oh, sijui nini, mimi palienda palirudi wapi mwanangu? Oya, sikia, changamkia fursa, bahati haiji mara mbili. Yaani kwa mfano kama mimi, yani sawa, umeona mimi anatokea dogo labda sijui anasema ndo ameni love sijui amenitunuku, mimi nakanyaga kanyaga. Mtoto wa kiume haitakiwi kushangaa, maisha yako wapi? Sawa, sio ukisema sijui oh, ana nini wewe, yaani kuna hela mbele ya hela. Mimi nachukua hela kwanza naweka mfukoni, sawa, alafu mambo mengine yanaendelea. Issue kwanza, cha kwanza kwanza hela kwanza, yani wewe kwanza hela pembeni, tuongee kwanza biashara ya pesa kwanza. Mimi sinatumikia kazi ili mtoto wa kiume atakao pambane mpaka nataka nianguke mimi. Ah, chukua hela, tengeneza hela. Sawa. Dogo sika nani kashoboka mwenyewe. Sasa mtu kama ameshoboka unafanyaje? Hmm? Umeiba. Hmm? Umefanyaje? Yani hujamshawishi, yani dogo amekuja, sawa, anakuita Kani, Mbwidi, Ibuboi, Silaji Ahmad Hamis na Mtubwi, I love you no so for that we meet together, amekutunuku. Wewe unaanza kung'ata kucha, unamng'atia nani kucha wewe mtoto wa nani? Wewe nani Muhammad Salmini. Ah, eti mpaka anasema Salmini tena Ashura. Eti Ashura. Kwende kwa pambane, pambana hiyo issue, mpambanie dogo. Tafuna karanga, gonga alkasusu. Yaani kama kuna vitu vinahitajika kuvipiga, uvipige. Usiogope, unaogopa nini? Dogo anakuachia maokoto. Unaka mkono wa kushoto au unamdrive. Unakuja enda kupenda Wachaga. Mchaga ametoka kwao Kolombo huko sijui wapi huko. Moshi sijui wapi, anarudi hapa mjini analosi huko. Unamtunuku na wewe unampenda na kukanyaga. Ah. Goli na kwa jeupe. Mtaji wote amekula. Mshangazi unalipa tauni. Jose, mshangazi tauni unalipa. Sikia, hebu unajua nyinyi kuna vitu mshawa kuvielewa. Kwanza mshangazi hana stress, mawazo. Yeye anakuwaza wewe kwamba mwana ni mtunuku hela ili kazi yake aifanye vizuri. Sasa mwana anakutunuku, karanga unazipiga chenga, kasusu unaipiga chenga, mkongomano unapiga, unataka nini sasa? Changamkia fursa, fursa yani fursa haijagi hivi mara mbili. Au yeye kusikia ule sema kwamba nani mbuzi kafia kwa muuza supu. Yaani unajua kabisa kwamba kuna jungu hivi nini wametengeneza, hamna, hiyo ni misemo tu ipo. Mbuzi kafia kwa muuza supu, usifikirie kwamba ndio utakuta labda kuna supu. Au upele muota asio na kucha. Usizani kwamba ni upele ndio utaota kweli, yaani ndio vitu kama hivyo. Unataka uchangamkie dili na kwa pia. Yaani issue kama hizo zikinikuta mimi. Mtu unakuta eti anapendwa na mzungu. Tuondoke twende nani Marekani, anasema ngoja nikaage wazazi. Wewe ukaage nani? Yaani watu kweli akikataa mama yako akikataa, na kama unavyojua wazazi hawataki kukaa mbali na watoto wao. Changamkia dili, fursa, tembea, yani chapu haraka, hamna kuaga hapo. Unamwaga nani? Maisha yalivyokuwa magumu unamwagia nini? Tembea sepa, unaaga eti oh mama mimi nataka nani, kuna nani. Afu kuna watu fulani hivi wanakuwa sijui akili zinakuwa sijui hamna. Kapendwa na mzungu. Ah, si nifanya aenda kuomba ushauri kwa shika. Na demu wangu mmoja mwanangu anaitwa Latifa, kumwacha na kwa ajao, alafu mimi na wewe Latifa unamjua Latifa kwanza na mibwana. Ana bwana Sinza, ana bwana Temeke, ana bwana Kinondoni. Oya, Kinondoni ana bwana bodaboda. Alafu ana bwana kinyozi. Umesoma? Ana bwana Magengeni muuza supu, alafu ana bwana muuza chipsi. Si unanielewa? Ana bwana anamlipia hela kusu. Wewe sikia, fanya maisha yako, tafuta maisha, tafuta life, pambana. Ah, mademu achana nao. Kwanza mademu ndo akina nani hatuwajui bwana. Ushachanganya hasira. Pambana, tafuta life wewe unaanza oh sijui kuna Latifa mimi nampenda, anakupenda. Wewe mbona hakupendi? Wewe Latifa ushakuonaga sijui anakuboya kakuposti lini mara yake ya mwisho? Na akikuposti anawaficha wale wengine wote wasione, ndio uone wewe tu mbwa. Wewe si panyabuku, kenge mkubwa wewe, ndio wewe hapo nani Kasongo.
Wewe ndo kasongo wa makasongo. Ujijui mbwa wewe. Panya buku mkubwa maandazi mawili wewe. Changamkia fursa, piga hiyo mishangazi mpaka kwenye. Piga hiyo mishangazi mpaka kuite nani anko. Yaani mnaitana anko kwa anko, unaipiga mishangazi yote mpaka watoto wake wanakuambia huyu ndo anko. Yaani mpaka watoto wanakuita anko, anko. Huku naita mshangazi, mshangazi na shangazi ndo humo humo tu. Haya wabongo tunashindwa fursa. Yaani gari haiji hivi hivi. Pambania gari. Mpige mshone, mshone yani za maana, mshone za maana. Kama unazingatia, yani ngoja kwanza, kuna vya kuzingatia asubuhi. Gonga karanga, sawa? Una kikombe cha maziwa, afu kisha piga maziwa yako fresh huko vizuri, unapiga juisi ya baridi unapoa. Wakati unapoa unasubiria kuna kauji fulani kama wa ulezi unapiga ule unatulia. Yaani usile vyakula vile kuna vya kukaza mwili. Mchana pika ugali wako fresh. Kama unaweza kugonga ugali, samaki, mboga mboga za majani, maharage, umeona vitu kama hivyo. Usiku. Usiku. Nakwambia usiku usije ukafeli. Usifanye mistake. Utakuwa unafeli. Piga mshone, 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 mishone. Sema tutamalizia baadaye. Mpige mshone mishono ya maana mpaka heshimu. Yaani unamshona kiasi kwamba mpaka hela za uvunguni anakuletea.